Your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus.
Ninakusalimu msikilizaji na mtazamaji mahali pale ulipo. Mungu ni mwema tena kwetu kwa siku hii ya leo. Ametujalia neema ya kuweza kukutana tena, basi jina lake libarikiwe. Ni katika kipindi chako Tafakari ya Neno la Mungu. Tunakujia kutoka GOFAM, yani Gospel for All Nations. Na ni mawazo, ni maono ambayo Mungu ameyatia kwenye kichwa cha mtumishi wake na kwenye roho hasa ya mtumishi wake Evangeliste Leo Siahava katika mji wa Butembo kwa ajili ya kupeleka habari njema kwa mataifa yote. Hivi tunatii agizo la Yesu Kristo aliposema, enendeni ulimwenguni pote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Na hatuende mbali katika mataifa yote, kwanza tunaanza mahali tulipo. Hatujafika mara pengine katika nchi yako au katika mji wako, lakini tungali kwanza katika mji wa Butembo na katika Kivu ya Kaskazini mashariki mwa DRC kwa ajili ya kupasha habari za Yesu Kristo. Mimi ni ndugu Grace Muyisa, nikiwa pia mmoja wa wanamemba wa GOFAM katika mji wa Butembo. Hivi Mungu akutendee mema tena pamoja nasi, na nakusihi sana wewe ambaye unatutazama kwenye mtandao, weza kujiabone kwenye shene yetu na utusapoti kwa njia hii. Hivi ukagawe pia jumbe hizi kwa watu wengine na kuwaalika pia waweze kulike, waweze kugawa pia na warafiki zao, hata kwa njia hii wapate pia kusaidiwa kama vile wewe pia utaweza kusaidiwa. Tuna uhakika kwa njia ya kipindi hiki, maana hatueleze maneno yetu, tunaeleza neno la Mungu, tunapasha habari za Mungu. Tuwe na kumshukuru na kuweza kuangalia wazo letu kwa siku ya leo. Baba takatifu na wa milele, tunajiacha chini ya neema yako tena saa hizi. Tunakushukuru kwa ulinzi wako na kwa upendo wako wa ajabu. Acha Bwana saa hizi Roho wako tena azungumuze nasi na atupe kuelewa iliyo wazo lako kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, asante sana kuweza kuwa nasi. Namba zetu ziko hapo kwa wale ambao ni watazamaji, kwa wale ambao wanatusikiza kwenye redio. Naweza kuandika namba hii kama mtaweza kujaribu kutujulisha kwamba unatusikiliza, au ukiwa na swali au ukihitaji kuongea nasi, tumia namba hii 09 98 62 93 77, 09 98 62 93 77. Hata ile ya Orange 089 30 033 13. Vodacom 082 54 54 002, 082 54 54 tena 002. Hizi ni namba ambazo tunazitumia kwa simu yetu ya kawaida. Hivi na kualika kuweza kusoma neno pamoja nasi msikilizaji. Kwa leo hii tafakari yetu ni ndani ya Kumbukumbu la Torati. Swahili nyingine zinasema Kumbukumbu la Sheria. Tuko kwenye mlango wa 30 na tuangalie shairi yake ya 19. Kumbukumbu la Torati 30 Shairi ya 19, Biblia inasema hivi: ninaita mbingu na nchi zishuhudie juu yenu leo hii kwamba nimewapa uchaguzi kati ya uzima na kifo, kati ya baraka na laana. Basi mchague uzima, ninyi na wazao wenu, mupate kuishi. 20, mumupende Yawe Mungu wenu, mtii sauti yake na kuambatana naye. Kama munafanya hivyo, mutapata maisha marefu na kuishi katika nchi ambayo Yawe aliwaahidi wazee wenu Abrahamu, Isaka na Yakobo kwamba atawapa. Pendwa, katika shairi hii, shairi haya mawili, mistari hizi, tunatafuta kuongea juu ya kuchagua. Kuchagua au uchaguzi au kuamua, nalingana na mahali ambapo unakaa, lakini kwetu ningelipenda sana niseme kuamua au kufanya uchaguzi. Ningelipenda nitangulize na kukuambia ya kwamba maisha yote ya mwanadamu ni kuchagua, na hatuwezi kuchagua mahali ambako kunakuwa kitu kimoja. Haniwezi kusema chagua rangi moja, kama ni nakuwa na blue, nakuwa pia na yellow, hanitakuambia, nitaweza kukuambia chagua ama blue au yellow. Lakini nikikuwa na niko na rangi moja tu, black kwa mfano, nakuwa na rangi nyeusi, nakwambia chagua. Unaweza kuniuliza nichague hapa kuko kitu kimoja tu, nitachagua nini sasa? Na hivi Mungu pia alipomuumba mwanadamu ameweza kumuumba akiwa na uwezo wa kuchagua. Mwanadamu anaweza kuchagua, na tunasema ya kwamba mwanadamu iko na uhuru wa kuweza kuchagua. Mungu hakushurutishi chochote, hapana. Amekupa uwezo wa kuchagua, lakini katika uhuru na uwezo wa kuchagua anakushauri pia na kusema chagua kilicho njema upate kuishi. Ni kutafuta kusema nini? Chaguo ambayo tunaweza kufanya ina matokeo yake. Namna tunavyochagua kila siku tunapata matokeo ya kuchagua kwetu. Kwa mfano, ukichagua njia ya kushuka au ya kupanda, si hivyo hivyo matokeo mamoja utakayoyapata. Hapana. Kama unachagua kushuka, nikikamata kwa mfano barabara ya Butembo, unashuka utajikutanisha Beni. Nikikamata barabara ya huku juu ukipanda, utajikuta Lubero, utajikuta sijue Goma, utaendelea na kufika huko. Ni kusema njia ambayo unachagua kupita ndani yake itaweza kukufikisha mahali fulani, itaweza kukutosha mahali fulani na kukubeba mahali pengine. Lakini katika mashairi haya, shairi ya 19 inasema, ninaita mbingu na nchi zishuhudie juu yenu leo hii. Mbingu zimepita, mbingu hazijapita. Dunia imepita, dunia haijapita. Ni kusema neno hili linaweza kuwa letu kwa siku ya leo, na Mungu anaweza kukamata tena neno hili na kulitaja juu yetu na kusema, wanadamu, ninaita mbingu na nchi zishuhudie juu yenu leo hii kwamba nimewapa uchaguzi. Mbingu ziko zinashuhudia, dunia iko inashuhudia na inakuona, inasema huyu mtu amepewa uhuru wa kuchagua uzima, kati ya uzima na kati ya kifo. Kuchagua kati ya uzima na kati ya kifo. Pendwa, kuchagua ni jambo la msingi sana, na tunapotumia vibaya uhuru wetu wa kuchagua, tunapata matokeo mabaya.
Na tukichagua vizuri tunapata pia matokeo mazuri. Si hapa tu ambapo Mungu anatuambia tuweze kuwa wenye kuchagua vizuri. Namuona pia Yoshua ndani ya mlango wake wa 24, napoangalia ile shairi yake ya 15. Yoshua alifanya tena jambo hili, akasema, kama hamutaki kumtumikia Yawe, basi mchague. Mchague leo hii ni nani mtakayemtumikia. Kama ni miungu ile ambayo wazee wenu waliitumikia ngambo ya mto Furati, au miungu ya Waamori ambao sasa mnaishi katikati yao, mchague. Lakini mimi na jamaa yangu tutamtumikia Yawe. Angalia mahali hapa. Napoambatanisha mashairi haya mawili, tunakuta ya kwamba Musa katika Kumbukumbu la Torati na Yoshua katika kitabu cha Yoshua, wote wawili wako naongea na umati wa watu, lakini katikati ya umati wanaomba kila mmoja aamue kwa ajili yake mwenyewe. Kwa kusema ingine, wakitupatia maji ya kunywa, ni kwa kila mtu kuamua kama atakunywa au kama hatakunywa. Au wakitupatia chakula, kama hautaki hautakula, hawatakukaza. Na Mungu pia hakazake mtu. Mungu pia anakushauria kwa upole, anasema chagua mema upate kuishi. Anakuonesha, anasema unataka maisha, asante, ni vizuri, lakini nakushauria kwa sababu unataka maisha, chagua mema upate kuishi, chagua mabaya upate kukufa. Ni hivi ndivyo matokeo mabaya yanatokea tunapochagua vibaya. Vita inakaa katika dunia sababu ya kuchagua vibaya. Sijui magonjwa inatokea, sijui ni umasikini, sijui ni kupoteza uzima. Mambo mengi yanatokea mabaya sababu tu tulishindwa kuchagua vizuri. Katika maisha yangu binafsi, katika maisha ya taifa, huku na kule, tukichagua vibaya, tukishindwa kuchagua kulingana na mapenzi ya Mungu, matokeo yake pia yanakuwa machungu. Lakini tukikubali kuchagua yale ambayo Mungu anatushauria tuchague, maisha yanakuwa mazuri. Pendwa, maisha mazuri sio kupata yote tunayohitaji, hapana. Lakini maisha mazuri ni kukua katikati ya mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu pia ndiyo mahitaji yetu. Hatuhitaji jambo lingine isipokuwa ni mapenzi ya Mungu kutimilika kwetu. Mara mtoto anaweza kuwa nafikiri baba yangu hanitaki, amefanya hiki, amefanya kile, hanijali. Jawapo baba yake anamuwazia mema, anafanya kila kitu kwa ajili ya uheri wake. Wewe na mimi pia tukijua ya kwamba baba yetu anatupenda na tukijua ya kwamba tumechagua njia yake, tunatembea katika njia hiyo, hata kama makelele itatokea huku, itatokea kule, itatokea sijui wapi, tutaendelea kutembea na Mungu. Hatutaacha kutembea na yeye. Na hii ndiyo chaguo nzuri ambayo anatushauria. Ndio maana unaweza kuona kwa ile shairi ya 20 akisema, mumupende Yawe Mungu wenu, muitii sauti yake na kuambatana naye. Mumupende Yawe Mungu wenu, mutii sauti yake na kuambatana naye. Mambo karibia matatu hapa: kupenda Mungu, kumtii na kuambatana na yeye. Ni kutafuta kusema nini? Msingi wa kuchagua vizuri ni kusikia sauti ya Mungu. Kama unaweza kusikia sauti ya Mungu na unampenda Mungu, kama unaweza kusikia sauti ya Mungu na kuambatana na yeye, sauti hii itakuongoza kufanya chaguo iliyo njema.
Nafurahia Daudi wakati anatuandikia ndani ya kitabu cha Zaburi ya 119 na kwa shairi yake ya 11 anasema, nimeshika neno lako ndani ya moyo wangu kusudi nisikukosee. Alilishika wakati gani? Au wakati alilisoma au wakati alilisikiliza? Ndiyo maana nakuambia ya kwamba neno la Mungu, sauti ya Mungu, ukiisikiliza, ukiitii, itakusaidia kuweza kufanya chaguo iliyo njema. Lakini ukijaribu tu kusikiliza makelele yanayokuzunguka, inawezekana uweze kupotea ndani ya chaguo lako. Inawezekana uweze kukwama pale mbele sababu haukuchagua vizuri. Lakini mwito kwako kwa siku ya leo mpendwa, ni kwamba uachililie akili yako iangaziwe nuru na neno la Mungu. Achililia sauti yako itiwe nuru na neno la Mungu. Uhuru unaweza kutufikisha mbali. Uhuru katika kuchagua inaweza kukuleta ndani ya kufikiri ya kwamba mambo yote ni sawa, lakini ni kwa Paulo kusema ninaruhusiwa yote, lakini sitajiachililia kubebwa na yote. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Yote naweza kuyafanya, lakini yote haifai kwangu. Na hii inaonesha mara ya kwamba tunaitwa kuchagua, mpendwa. Mungu hata kamata mkono yako kukuzuia usiibe. Mungu hatafunga macho yako kukuzuia usione wanawake. Mungu hata kuzuia kuweza kufikiri juu ya hiki au kile, lakini amekupatia uhuru wa kuchagua. Anasema chagua mema, chagua mazuri upate kuishi, na uchague mabaya upate basi kifo. Katika kujua ya kwamba kila chaguo tunalokuwa nalo lina mahali linapotutosha na mahali linapotupeleka, fanya angalisho na chaguo ambayo uko unafanya kwa siku ya leo, maana chaguo hii inaweza kukuleta mahali ambapo wewe haukuweza hautaweza tena kujitosha. Namuona mtu mmoja ambaye Mungu aliachia uhuru wa kuweza kuchagua. Ni mwanadamu hata wa kwanza ambaye Mungu anaachia uhuru wa kuchagua. Ukiangalia ndani ya Mwanzo mlango wa kwanza shairi yake ya 31, Biblia inasema Mungu akaona kwamba kila kitu alichofanya ni kizuri kabisa. Ikakuwa magharibi na ikakuwa asubuhi, ndiyo siku ya sita. Mlango wa pili wanatueleza juu ya bustani ya Edeni, kwanza ile shairi ya 4. Lakini unapoangalia kwa ile shairi ya 5, Mungu anapokuwa akipana maagizo kwa mtu anasema, basi Yawe Mungu akamtoa yule mwanaume akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Yawe Mungu akamwamuru yule mwanaume, unaweza kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini usikule matunda ya mti wa kujua mazuri na mabaya, maana siku utakapokula matunda ya mti ule hakika. Angalia kwenye Biblia yangu mimi nimepiga kistari chini ya neno hakika, hakika utakufa. Tuende sasa kwa mlango wa tatu, ambapo kwa mlango wa tatu tunakutana na hali ambayo mshawishi anatokea. Shairi ya pili hata ile ya kwanza tafadhali. Nyoka anapokuja anakutana na Eva, anamwambia ni kweli Mungu alisema musikule matunda ya mti wowote katika bustani? Ni kweli Mungu alisema musikule matunda yoyote katika bustani? Ni kweli? Kwa kuuliza ni kweli, mwovu anatafuta nini? Anatafuta kutia mashaka ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni hivi ndivyo Katika maisha yako umesikia neno la Mungu, lakini mwovu akikuuliza, je, ile ambayo unaamini ni kweli? Fahamu ya kwamba anagonga kwenye mlango wako. Na shauri la Mungu ni katika Waefeso mlango wa 4 shairi ya 27, anasema wala musimupe shetani nafasi. Ni kusema shetani atakuja kugonga, lakini musimupe nafasi. Kama unampatia shetani nafasi, chaguo lako mwenyewe. Mungu iko tayari kukusaidia. Mungu amekuonesha tayari njia iliyo nzuri na njia isiyo nzuri, na iko pale pamoja na wewe, lakini anakuambia usimupe shetani nafasi, kwa sababu anatia mtu ndani ya mashaka. Angalia mashaka ndani yake mwanadamu anaingia, inamleta ndani ya kitu cha pili. Unapoangalia ndani ya kuendelea kuongea na mwanamke, shairi ya pili inasema mwanamke akamjibu yule nyoka, tunaweza kula matunda ya miti katika bustani, lakini Mungu alisema musikule matunda ya mti unaokua katikati ya bustani, wala musiuguse, kama sivyo mtakufa. Sijui kama umeona mashairi haya sawasawa na mimi au nimeyaona tu tofauti mwenyewe. Shairi ya tatu inasema hivi: tunaweza kula matunda ya miti katika bustani, lakini Mungu alisema tusikule matunda ya muti unaokua katikati ya bustani, wala msiuguse, kama sivyo mtakufa. Eske vile njo Mungu alisemaka? Turudie kwa mlango wa pili tuone ile shairi ya 17 inasema, hata kuanza shairi ya 16, unaweza kula matunda ya mti wowote katika bustani, lakini usikule matunda ya mti wa kujua mazuri na mabaya. Eske unaona niase pale? Eske unaona utofauti kati ya neno la Mungu na neno la Eva? Mara haujasikia. Acha nikusomee kwanza maneno ya Eva na kisha nitakusomea neno la Mungu. Eva anajibu nyoka hivi: tunaweza kula matunda ya miti katika bustani, lakini Mungu alisema musikule matunda ya muti unaokua katikati ya bustani, wala msiuguse, kama sivyo mtakufa. Umesikia maneno ya Eva? Nikusomee pia maneno ya Mungu sasa aliyosema na Adamu. Shairi ya 16 na 17 katika mlango wa pili. Biblia inasema, Yawe Mungu akamwamuru yule mwanaume, unaweza kula matunda ya muti wowote katika bustani, lakini usikule matunda ya muti wa kujua mazuri na mabaya, maana siku utakapokula matunda ya mti ule hakika utakufa. Unaona nini mahali hapa? Eva anaongeza kwa neno la Mungu, na ipo hatari wakati tunaongeza neno la Mungu. Mara unaweza kufikiri ni kusaidia Mungu, lakini neno linajifasiria kwa neno. Neno linabaki neno. Nafurahia wimbo ambao siusikizi tena, sijui umeenda wapi. Nilikuwa nikiusikiza kwenye redio nilipokuwa niko mdogo hivi, mama yangu akiwa anasikiza redio, kuna wimbo ambao unazoea kupiga kila asubuhi ambao unasema neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno la Mungu hatuwezi kulichanga na maneno yetu. Wakati Mungu alisema na sisi tunaongeza, tunajitafutia hatari. Ndio maana dhambi ilianza wakati shetani anatia ndani ya mtu mashaka, na tunapochagua vibaya tunafikia kifo. Na kifo hiki, kumbuka, Paulo ametuandikia ndani ya Waroma mlango wa 6 shairi ya 23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kusema ni mauti ndio inayozaa, ni dhambi tafadhali ndio inayozaa kifo. Kwa kusema ingine, tunapochagua vibaya, Kwa sababu kuna ile processes ambayo tuko tunaipitia. Kwanza tunakuwa na mashaka. Shetani anatia mbele yetu mashaka. Ya pili, kwa njia ya kutafuta kujipigania, tunaanza kuongeza maneno yetu ndani ya maneno ya Mungu. Tutachagua vibaya kama tunaongeza maneno yetu ndani ya maneno ya Mungu. Lakini angalia kile kinachofuata. Shairi ya 4 inasema, nyoka akamwambia mwanamke, hamutakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkikula matunda ya mti ule mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mazuri na mabaya. Ni ukweli huu? Uongo. Ndio maana katika Yohana Biblia inatuambia shetani ni baba ya waongo na ni yeye aliyedanganya tokea mwanzo. Kwanza analeta mashaka ndani ya kujipigania ya mwanadamu, anaongeza juu ya neno la Mungu, na kwa hatua ya tatu shetani anamwambia mtu uongo. Pendwa, kama umesikia ukweli, usitegee masikio uongo, maana ukisikiliza uongo inaweza kukutosha katika njia nzuri na ukaachane na imani. Sababu ya hii ni kwa Daudi kutuandikia hivi ndani ya kitabu cha Zaburi, mlango wake ni wa kwanza. Nafurahia sana Zaburi hii. Kwanza shairi ya kwanza, Biblia inasema, heri mtu asiyefuata shauri la waovu. Heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki katika njia ya wenye dhambi, wala kukusanyika na wenye kudharau, lakini anafurahia sheria ya Yahweh na kuifikiri mchana na usiku. Neno hili kufikiri mchana na usiku, Mungu aliambia pia Yoshua na kusema, hakikisha ya kwamba kitabu hiki cha sheria hakitaondoka kinywani mwako, ufikiri juu yake mchana na usiku. Na tena neno hili hili Mungu analirejesha pamoja na Solomona katika mlango wake wa kwanza wa kile kitabu cha Mezali, mlango wa kwanza shairi ya 10, anasema, mwana wangu, usikubali kushawishiwa na wenye dhambi. Kama njia ya maisha ni kuchagua, vishawishi vipo ambavyo vinaweza kutuleta kuchagua vibaya. Sababu ya hii, Paulo pia akaweza kuandika juu ya jambo hili ndani ya Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 na shairi yake ya 33 akisema, msidanganyike, warafiki wabaya wanaharibu tabia nzuri za watu. Mara ipo njia nzuri ambayo uko unatembea ndani yake, lakini ni nani anayekuwa karibu yako? Umetoka Misri, uko unakuja katika nchi ya Kanana, ni vizuri. Umevuka mto Furati, ni vizuri. Lakini Yoshua anatuambia msisikilize watu wa huku wa Amori, msisikilize watu ambao wanaishi huku nyuma ya mto. Umetoka kule, mshakasikiza neno la Mungu. Na wewe pia mpendwa wangu, inawezekana uko umesikiza habari za Mungu, lakini unaishi katikati ya watu wabaya. Watu wabaya wanaokuzunguka wanaweza kuharibu imani yako, lakini shika sana kile ulicho nacho, asije mtu kuchukua taji yako. Shika sana kile ulicho nacho, na neno la Mungu likupatie hekima. Hekima hii iangazie akili yako, ikuwezeshe kuchagua kati ya mema na kati ya mabaya. Uachane na mabaya, ukaambatane na mema. Maana hii ndiyo onyo kwa siku ya leo. Shairi ya 20 katika Kumbukumbu la Torati iliweza kutuambia, mumupende Yahweh Mungu wenu, mtii sauti yake na kuambatana naye. Endelea kuambatana na Yahweh. Umesikia sauti yake, endelea kumpenda. Usiache kumpenda Mungu sababu ya watu. Penda Mungu mpendwa, mpende vizuri na umuoneshe upendo wako. Nafurahia Yesu Kristo wakati anasema, anayenipenda atashika na kutii amri zangu. Kama kweli kweli unampenda Mungu, shika na utii amri za Mungu, na ndiyo kuchagua vizuri. Maisha yote, kila siku unapokuwa mbele ya kuchagua, ongozwa na hekima, ongozwa na sauti ya Mungu, ongozwa na mawazo ya Mungu kwa ajili yako. Muda unanipiga sana, ningelitaka niendelee, lakini namaliza nikikuambia hivi: kama hauna Mungu katika maisha yako, umetembea ovyo ovyo, na kualika mpendwa kuweza kumwalika Mungu katika maisha yako, kukubali Yesu Kristo, na kwa njia ya kumkubali, Roho wa Mungu atakaa ndani yako. Roho wa Mungu anapokaa ndani yako, atakukumbusha neno la Mungu, atakufundisha hata la kufanya unapokuwa mbele ya magumu. Sababu ya hii, usiishi kama kwa siku za Waamuzi, ambapo wanatuambia siku hizo hakukuwa mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya sawa vile alivyotaka, na katika kufanya sawa vile unavyotaka naweza kuleta ndani ya kuanguka katika shimo sababu ya uhuru wa uchaguzi. Lakini acha Roho wa Mungu aangazie kuchagua kwako. Na ndiyo maombi yangu kwa siku ya leo kwa ajili yako, kimsihi Mungu na kusema Mungu akupatie hamu ya kumjua tena zaidi, maana jinsi unavyomjua Mungu itaweza kutofautisha chaguo unaloweza kufanya na la ule ambaye hajamjua Mungu. Baba uliye juu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu. Naomba neema yako Bwana juu ya huyu msikilizaji na mtazamaji, ili tena akili yake iangaziwe na Roho wako Mtakatifu. Huyu ambaye hajakujua bado, namuombea Bwana neema ya wokovu apate kukutana na wewe. Na huyu ambaye tayari amekujua, msaidie asiache njia zako, asipane masikio kwa waovu, asikubali kutia mashaka ndani ya imani yake, asikubali Bwana kuweza kutembea pasipo kukusikiliza, lakini siku zote atafute chaguo iliyo nzuri ambayo inaongozwa na neno lako. Ukambariki huyu msikilizaji na kumlinda. Namuombea baraka zako Bwana na ulinzi wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa wangu msikilizaji, asante kuweza kuwa nasi. Mungu akutendee mema. Umekuwa ukisikiza kipindi chako Tafakari ya Neno, kinaletwa na GOFAME, yani Gospel for All Nations. Tunapatikana katika mji wa Butembo. Kama unaishi katika mji wa Butembo, tafadhali tukute kila siku ya pili na kila siku ya tano pale kunako Espace Rook kuanza 15h mpaka 17h. Tunakuwa pale kwa ajili ya kujifunza neno, pia kwa ajili ya kuweza kuomba na kuombeana. Hivi karibu sana ujiunge nasi mpendwa, na ambao unatufuata kwenye mtandao, na kusii sana weza kujiabone kwenye shene yetu, na hii iwe kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Naitwa ndugu Grace Muyisa. Hivi nakuacha uendelee kufuata programu zingine za redio, na kwako ambao unatutazama, tukutane baadaye. Mungu akubariki sana.